Ya uhali gani ndugu msikilizaji, natumaini uko vizuri kabisa yani. Asante kwa kuendelea kuichagua redio yako ya kizalendo Home Radio Online HR. Kama kawaida tuna miti hapa katika simulizi zetu. Mimi ni Mr. Mzirai ambaye narindima katika spika yako nikikuletea Aonja Mauti Kabla ya Kifo sehemu ya sita. Ya, nakumbuka sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Jay alikuwa amekumbana na vimbwanga kibao, yani hadi akaenda domu la wasichana, baadaye akarudi akajikuta katika domu kwao, lakini hakukuwa na mvulana yoyote. Na baadaye akiwa katika hali ya mshangao akatokea sista mmoja na kuanza kudeki, na alikuwa anadeki sio kwa kutumia maji ya kawaida, bali alikuwa anadeki kwa kutumia damu. Natumaini hapa ndio tulipoishia. Sasa tuendelee. Tunaona kwamba yule sister alikuwa anaendelea kudeki pale bila wasiwasi wowote, yani alikuwa anaichovya ile damu kisha anaitapakaza kwenye sakafu, baadaye anaikausha, anaichovya, yani kama mtu mwingine tu wa kawaida anavyokuwa anapiga deki katika nyumba yake. Kwa hiyo yule sister alikuwa anaendelea kufanya zoezi hilo bila wasiwasi wowote, lakini kwa upande wa Jay ni kwamba hofu ilikuwa imemtawala, yani anazidi kutetemeka. Yani alitamani kwamba masaa yarudi nyuma ili lile tukio lisiwe limetokea, lakini hakuweza. Hali iliendelea kuwa mbaya sana, ile harufu ya damu ikaendelea yani kuziba pua zake, ikaendelea kumkabilia, yani akawa anakosa pumzi. Wakati akiwa katika hali ya kujaribu kutafuta pumzi, akajikuta ameteleza kidogo, akatikisa kitanda. Yule sister akashtuka kidogo, akainuka na kutazama kule ambapo kitanda kilikuwa kinatikisika. Yeye alipomtia tu machoni, yani alishtuka sana, mapigo ya moyo akaanza kwenda mbio, kwa sababu sister yule alionyesha hali ya tofauti kabisa ya binadamu wa kawaida. Macho yake yalikuwa yanang'aa, macho yake yalikuwa yanawaka, yani yanawaka kama tochi. Yeye alishtuka sana yani. Wakati akiwa anamwangalia vizuri, hafla macho tena yakabadilika rangi na kuwa mekundu, yani akawa mekundu kabisa, na baadaye akaanza kutiririsha machozi ya damu. Yeye alishtuka sana yani, akakuta ameachia kilio cha nguo, yani aliangua kilio kwa sauti ya juu, na baada ya hapo akadondoka chini na kupoteza fahamu. Hakuzinduka tena mpaka siku iliyofuata ambapo alikuja kupata fahamu na kujikuta katika chumba ambacho hakutegemea, kujikuta katika chumba ambacho kilikuwa kama vile kigeni katika macho yake. Basi kaa anajaribu kuangaza macho kukisawiri kichumba kile ili aweze kujua kwamba hapa ni wapi. Kaa anajiuliza maswali chungu nzima kwamba hapa ni wapi na nimefikaje, mbona ni sehemu ambayo ni tofauti kabisa na nilipopazoea. Hata endelea kujiuliza maswali hayo, hafla mlango wa chumba hicho ukafunguliwa na akaingia binti mmoja hivi alikuwa amevalia mavazi meupe kuanzia kichwani mpaka miguuni, yani kwa amevaa gauni jeupe jeupe kabisa, na kichwani alikuwa na kajikofia fulani cheupe, na miguuni alikuwa amevalia pia raba nyeupe. Alipoingia pale akamkuta Jay, na alipomuona kwamba Jay amezinduka, basi akaachia tabasamu pana. Jay naye alipomuona dada huyo, naye pia akaachia tabasamu. Nilikia ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana. Basi yule binti akamwambia Jay, "Jay, hujambo, nashukuru umeshtuka, pole sana." Jay kidogo ile hali ikamshtua, akasema kwamba nimeshtuka, kwani nini kimetokea na hapa nimekuja kufanya nini? Dada akamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, uliletwa hapa jana, yani sijui ulikumbwa na kitu gani. Yeye akaangaza macho vizuri na akajigundua kwamba kumbe hapa nipo dispensary. Hiyo ni dispensary ya shule hiyo, na yeye alikuwa amefikishwa hapo baada ya usiku wa kuamkia siku hiyo kupoteza fahamu, na wanafunzi wenzake walimbeba na kumfikisha eneo hilo. Sasa kama akaendelea kumuuliza dada Juli. Dada Juli ni jina la huyo binti ambaye ni mmoja kati ya manesi wanaofanya kazi katika zahanati hiyo. Akaendelea kumuuliza kwamba hapa unasema kama nililetwa, yani nililetwa vipi, ilikuwa kuwaje? Yeye akamwambia, mimi sielewi, mimi siku hiyo tu usiku nipo hapa, wanafunzi wenzako wakawa wamekuleta hapa kushirikiana na patron, kwa hiyo akasema kwamba ulikuwa wamekukuta umepoteza fahamu. Sasa sijui ni kitu gani kilichokukuta, tujaribu kukuhudumia hapa na nashukuru sasa hivi umezinduka, kwa sababu tokea jana ulikuwa katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba sasa hivi uko vizuri. Yeye naye akaendelea kutafakari kwamba nilikuwa nimepoteza fahamu, mbona hata sielewi, yani hata sielewi kitu ambacho kinaendelea. Akamuuliza, kwani wewe jana ulikuwa una tatizo gani? Ulikuwa una homa, ulikuwa unaumwa, ulikuwa una nini? Kwa nini mpaka hali hiyo ikukute? Ulikuwa una shida gani? Nini kilikukuta? Yeye akajaribu kutafakari, mara akili yake ikaanza kurudi nyuma, yani kumbukumbu ikaanza Kumrejea yale matukio ambayo yalitokea usiku wa kuamkia siku hiyo, akaanza kurejea katika ubongo wake. Hali hiyo ilimfanya ashtuke sana yani. Hakuzungumza chochote, ghafla machozi yakaanza kumtiririka. Sasa dada yule akashangaa kwamba vipi? Kwani nimekuuliza swali hilo alafu unalia, una tatizo gani? Kwani kuna jambo gani kubwa ambalo lilitokea? Hebu nieleze, nieleze bana, usio na wasiwasi wowote. Kuna tatizo gani ambalo lilikukuta? Yeye akazidi tu kutiririsha machozi bila kuzungumza chochote. Yaani alimwaga machozi kwa takribani dakika moja nzima. Sasa Juli ile hali ikaendelea kumtia hofu, kazidi kumpa wasiwasi. Kaendelea kumuuliza, kwani je, kuna tatizo gani? Hebu kwanza nyamaza kulia. Kabidi ambembeleze, nyamaza kulia bwana, hebu nieleze. Ulikumbwa na kitu gani? Kwa nini nilivyokuuliza swali hili umeonyesha hali ya huzuni na unamwaga machozi? Naelekea kuna jambo ambalo ni zito sana leo. Hebu nieleze. Juli ikabidi aendelee kufanya udadisi akitaka kufahamu kwamba yeye alikumbana na kitu gani hasa ambacho kilimpelekea mpaka akapoteza fahamu na sasa hivi yupo katika hali ya huzuni sana, hana furaha hata kidogo. Akazidi kufanya udadisi huo, lakini bado je alikuwa hataki kuzungumza chochote, akawa anatikisa tu kichwa akisema kwamba hakubaliani na kilichotokea wala hakubaliani na anachokitaka kukifahamu Juli. Kwa hiyo akawa hataki kusema, hataki kuzungumza. Lakini Juli akazidi kumsisitiza, ikabidi kumbembeleze. Hatimaye je akafungua kinywa chake na kumwambia, dada Juli, yani acha tu, yani kiherehere changu kimeniponza, yani katika kuchunguza chunguza vitu ambavyo havinihusu nimekumbana na mambo ambayo ni ya ajabu sana, yani hayafai hata kusimulia kwa kweli. Ni mambo ambayo yalinitisha sana, ni mambo ambayo kweli yalinifanya niishiwe nguvu, na hicho ndo kisa cha mimi kupoteza fahamu. Yule akamwambia, mambo gani hayo? Mbona hutaki kuniweka wazi? Wewe niambie, ulikumbana na vitu gani? Yule ikabidi aendelee kufanya udadisi wake, lakini je akawa ana sita sita, yani hataki kuzungumza, akawa bado tu anasisitiza kusema kwamba yani uchunguzi wangu umenipoza kimbelembele, kielele, kutaka kujua mambo ambayo yanihusu kwa kweli kumenipoza, na sidhani kama nitaendelea kuwa katika shule hii. Natumaini kabisa kwamba lazima nitafukuzwa kwa sababu Sister Anna aliniona nikiwa katika harakati hizo za kutaka kufahamu vitu ambavyo havinihusu, na akasisitiza lazima tu ataniondoa shule. Kwa hiyo yani najuta, nasikitika sana kweli. Juli aliposikia hivyo akamwambia, Sister Anna amekuona, mkono ukifanya nini? Hapo ndo unataka utaki kunieleza, unaniweka njia panda. Hebu nieleze. Mbona unasema Sister Anna amekuona ukifanya nini? Basi je, alikuwa na jinsi, baada ya kubanwa sana ikabidi amsimulie Juli kila kitu kilivyotokea usiku wa kuamkia siku hiyo. Baada ya Jay kumaliza kusimulia vimbwanga vilivyomtokea, yani dada Juli alicheka sana, aliangua kicheko kwa sauti ya juu. Hali ile akamshtua Jay kwamba huu vipi? Yani mimi nimsimulie matukio yangu ya ajabu ajabu leo kumba, alafu yeye anacheka. Au anadhani kwamba namtania, au anadhani kwamba anamdanganya. Yeye akamuuliza Juli, sasa unacheka nini? Mbona mimi nikusimulia vitu ambavyo vimenikuta? Wala sio kwamba nadanganya, ni ukweli kabisa, mambo yamenitokea na Sister Anna aliniona. Juli akamwambia kwamba sio kwamba nabisha kwamba mambo hayajakutokea. Yaani nacheka, unanishangaza kwamba ni kwa nini unaogopa? Kwa nini ni muoga? Wakati haya mambo ni ya kawaida tu hapa shuleni, wala sio jambo ambalo ni la kutisha, sio jambo la kushtusha wala la kushangaza. Je, akashtuka kidogo akamwambia ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida kivipi? Jambo la kawaida kukutana na ndege wa wengi namna ile na wanakiona wanamnyofoa mtoto mdogo. Ni jambo la kawaida kukumbana na viumbe vingine kama vinavyofanana na hivi. Yule akamwambia, jambo la kawaida, mbona hamna hata jipya hapa? Mbona yapo makubwa zaidi ya hayo ambayo yanapatikana hapa shuleni. Je, akashtuka akamwambia, unazungumza nini wewe? Yaani sehemu ya dini kama hii, shule ya taasisi ya dini kama hii, unataka kuniambia kwamba kuna mambo makubwa zaidi ya unayoyaona? Kila akamwambia, mbona hapa mambo ni ya kawaida sana, na mimi mwenyewe ndio maana tu ulivyonisimulia mimi sikushtuka, sikushangazwa na jambo hilo, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbana nayo sana. Huwa hata hapa dispensary huwa nakumbana nayo. Yeye akashtuka, wewe unakumbana nayo? Kwamba na humu kuna vitu vya ajabu ajabu kama vile. Nikamwambia sio kwamba vipi, bali kuna watu huwa wanakuja huku kuja kutembelea, kuja kuangalia usalama. Kwa hiyo wala usishangae. Akamwambia, what? Akamwambia, lakini sio watu wa kawaida kama unavyofikiria wewe, ni watu ambao ni tofauti kabisa, ni watu ambao ni viumbe ambao vina nguvu sana kuliko sisi, na mimi nimeshavizoea, huwa nakutana navyo, napiga nao story, nabadilishana mawazo hapa na pale, kwa hiyo jambo la kawaida. Yeye akawa anashtuka, anambia, Hujaniweka wazi, hebu nieleze vizuri hapo, unanichanganya tu unavyoniambia mara watu mara sijui viumbe. Ni vitu gani ambavyo unazungumza Juli? Juli ikabidi aache tabasamu tena, kisha akacheka kwa sauti ya juu. Yeye akazidi kupata wasiwasi na hofu moyoni mwake. Akasema, huyu kwani kuna nini? Mbona Juli anazungumza vitu ambavyo na mimi sivielewi? Basi Juli ikabidi amueleze kwamba mwambie hamna. Hapa siku hizi hamna taasisi za dini wala taasisi zote, kila mtu anatafuta fedha, na kama unavyojua kwamba pesa ndio kila kitu hapo ulimwenguni. Kwa hiyo usidanganyike kwamba taasisi ya dini au si taasisi gani, hapana. Watu sasa hivi wapo mstari wa mbele katika kutafuta pesa. Kwa hiyo hivyo vitu tulivyoviona na vyombo vingine ninavyokueleza ambavyo vipo na huwa nakutana navyo ni kwamba vipo hapa kwa ajili ya kuwavutia wateja, ambao wateja wenyewe kama nyinyi wanafunzi mje hapa, inawavutia kwamba mwe mnakuja hapa watu wanapata pesa, na vile vile hapo hivyo viumbe vipo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama, hamna kitu chochote kibaya ambacho kinatokea. Kwa hiyo sio kwamba ni viumbe vibaya vibaya, hapana, vipo tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wanajaa, wanamiminika, na vile vile wanasababisha kuhakikisha kwamba kuna ulinzi hapa. Kwa hiyo sio jambo ambalo la kushtusha na kushangaza. Akamwambia, sio viumbe vibaya, viumbe vibaya kati kama kule unaona kama kuna nilikuta mapovu ya watu, nilikuta mwili wa mtoto mdogo unanyofolewa. Sasa utasemaje sio viumbe vibaya? Akasema, sawa, hivyo vyote tulivyovikuta ni kwamba au viumbe pia wanahitaji malipo, wanahitaji kulipwa, wanahitaji sadaka. Kwa hiyo hiyo miili ya watu uliona kule mafuvu, sio mwili wa mtoto ukiwa unanyofolewa, ni moja kati ya sadaka ambazo viumbe hivyo vinavihitaji. Kwa hiyo ni kawaida. Sasa akamwambia, kawaida. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba watu huwa wanauawa afu wanaletwa huku, wanatolewa wapi? Au ni miili ya watu ambao wameshafariki? Akamwambia hapana, wala sio miili ya watu ambao wameshafariki, ni watu ambao wanakuwa ni wazima, kwa hiyo wanatafutwa na wanaletwa kama sadaka tu hiyo kwa viumbe wao. Kwa hiyo wala sio jambo la kushangaza. Yeye akashtuka sana, akamwambia, yaani watu wazima ndo wanaletwa wanaliwa na wale ndege? Akamwambia mtu wazima kabisa. Kwa hiyo kushangaa unaposhtuka, mbona jambo hilo linafahamika sana? Wanafunzi wenzako hawajakusimulia? Akasema, hapana, mimi sijasimulia kitu kama hiki. Na kila mwanafunzi alikuwa anaogopa kabisa kulizungumzia swala hilo. Yaani maelezo ya Julie akawa anazidi kumchanganya Jay. Yeye anamuuliza kwamba Julie, yote unayonieleza ni ya kweli? Julie akamwambia ni ya kweli kabisa, kwani nikuongopee? Kwani nikudanganye? Kwani kuna issue gani kubwa sana amesema kwamba nikudanganya? Yote niliyokueleza ni ya kweli kabisa. Mbona ni hatari? Yaani taasisi ya dini kuna mambo kama, akamwambia ya ni kawaida. Yaani sasa hivi hamna hata sehemu moja ambayo ni ya kuaminika, kila mtu anatafuta pesa. Akamwambia kwa na wewe unayaamini haya, mbona uendelee kufanya kazi hapa? Akamwambia mimi mwenyewe nafanya kazi hapa, natafuta pesa. Kwa hiyo nataka niende wapi? Hapa nipo kazini, natafuta pesa na napata pesa. Kwa hiyo mimi kwangu ni jambo la kawaida tu. Akamwambia sasa hao viumbe unasema unakutana nao huku kwa maana ndege, unakutana na wale ndege huku, unapiga nao story, unapiga nao story vipi? Akamwambia hapana, mimi huwa sikutani na ndege wale, ila huwa nakutana na viumbe vingine ambao wapo kama binadamu, wanasema kwamba ni majini, huwa wanakuja huku na pengine hata sasa hivi labda yapo hapa, lakini hajaamua kujionyesha. Kwa hiyo huwa yanakuja huku, tunaongea kawaida, hayana tatizo lolote. Mbona viumbe tu vizuri, viko safi, havina shida. Akamwambia wewe unazungumza na majini? Akamwambia eh, zungumza nayo. Yeye akazidi kushangazwa na habari hizo, yani jambo ambalo kweli linamshtua sana, hakutegemea taasisi kama ile kukumbana na vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Basi anaanza naikumbuka ile ndoto yake ambayo aliyotaka kipindi kile kabla hajaja shule, akasema kwamba kweli yale niliyoyaota ndo haya anayoyaona kabisa live bila chenga. Kazidi sasa kukaa pale, akaendelea kubadilishana mawazo na Juli. Juli akaendelea kumweleza mambo mengi sana, alimueleza vitu vingi ambavyo kwa kweli vilikuwa vya kutisha, vitu ambavyo yeye hakuamini kama vipo katika ulimwengu wa kawaida. Alizani kwamba mambo hayo yanatokea huko katika kuzimu. Sasa mambo ambayo alikuwa anakutana nayo kabisa live, anakutana nayo kabisa ni bila wasiwasi wowote. Kaendelea kuzungumza mengi, akaendelea kubadilishana mawazo yeye na Juli. Juli akiwa anamsisitiza kwamba mambo hayo wala sio ya kushangaza, kila mtu anayafahamu pale shuleni, mambo ambayo yanajulikana yapo wazi, na kwa kuwa Sistana ameshafahamu kwamba yeye ameona na ameshtukia kwamba mambo hayo ameyafahamu, kwa kweli hali yake ni itakuwa katika hatari kubwa sana. Maana yake ni kwamba anaweza asiendelee kuwepo pale shuleni. Basi wakati anaendelea kuzungumza hapa na pale, pia alimbalishia drip kwa sababu yeye alikuwa ametundikiwa drip, akambalishia akamwekea drip nyingine.
Na akaendelea pia na shughuli zake huku akaendelea kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Lakini kwa upande wa Jay akili yake ilisha nitafakari sana aliyoelezwa na Juli jumlisha vile Mimwanga alivyokumbana navyo usiku wa kuamkia siku hiyo. Hali hiyo ilimpa mawazo mengi sana yeye. Na kana Julia na kana anasema kwamba da, basi sehemu iliyopo sio sehemu salama, na kama taasisi kama ya dini kama ina mambo kama haya, sijui kwa kwingine kutakuwaje. Mbona kama hii dunia sio sehemu salama, kila kitu kitakuwa ni cha kutisha. Tena itafakari mengi sana, yani mawazo kibao, uchungu mzima alimtokea. Vile vile akawa anajilaumu kwamba pia sasa sijui kwa nini hata nimeenda kuchunguza mambo yale, na hakika hapa lazima tu nitafukuzwa. Anawaza, anafakari mengi sana, hali ile ikawa inampa huzuni ya hali ya juu ya sana, hakuwa na furaha hata kidogo. Mm. Anaendelea tu kutafakari hapa na pale, mawazo yanazunguka kichwani kwake. Haya yale matukio tena yanajirudia yanajirudia jinsi ilivyoanza mpaka mwisho. Akawa anasikitika sana, yani akawa anajilaumu, anasikitika, alikuwa anajua kabisa lazima atafukuzwa shule na sijui ataenda kuzungumza nini kwao, sijui atamueleza nini baba yake ambaye ni mzee Moyo. Yani ilikuwa inampa hofu na roho ya majuto ikawa inamuingia kwa kasi sana, anajutia sana mambo aliyoyafanya. Kwa hiyo hakuwa na jinsi, kaendelea tu kusubiri pale, drip ikawa inaingia taratibu taratibu kama ilivyokuwa kawaida, lakini mambo yote haya yaliyotokea alitamani iwe ndoto, lakini haikuwezekana. Ilikuwa ni tayari jambo ambalo limetokea kabisa live, lakini bado akili yake ilikuwa inaona kwamba hapana, yaani natamani sana matukio yote yaliyotokea ingekuwa ni ndoto. Je, nini kitaendelea? Endelea kutuni Home Radio Online kama kawaida, HRO. Tuko hapa kukupa stori zenye visa na mikasa ya kusisimua. Usikose sehemu ijayo ya Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Mimi ni Mr. Mzirai, stay tuned.